Awali kabisa ni kuombe radhi mtazamaji kwa kuchelewa kuungana nawe kama ilivyo kawaida. Kipindi hiki huanza saa 2:30 juu ya alama, lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza hapa na zilizokuwa nje ya uwezo wetu tumeshindwa kuanza kwa muda wetu wa kawaida. Tunakuomba radhi juu ya hilo na tunashukuru tumeungana nawe hapa tayari kwa safari ndefu, na kwa sababu hiyo leo tutakuwa nawe kwa muda mrefu hadi saa 5:30 kufidia makovu yaliyotangulia hapo awali, kwa maana na shughuli ni nyingi pia katika asubuhi hii ya leo ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zubeir, na kama ilivyo kawaida katika awamu ya kwanza ya Sports AM ni ukumbi wa magwiji ambao walifanya vizuri kwenye medani ya kimichezo kwa miaka ya nyuma. Na leo hii kwa mara nyingine tupo tena kwenye kabumbu. Tupo na nyota ambao walipeleka timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwenye fainali za kwanza za kombe mataifa ya Afrika mwaka 1980 kule Nigeria. Last week tulikuwa na Hussein Ngulungu hapa na Edward Hiza, mastaa hawa wa kabumbu kutoka Morogoro, nyota ambao walicheza pia timu ya taifa kuanzia miaka 70 tu. Edward Hiza yeye katika selection ya timu ambayo alikwenda Nigeria mwaka 80 hakuwepo, lakini aliitwa na Jeff Hudson kwenye timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 76. Baada ya hapo alipoteza nafasi, lakini alicheza kwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Pamoja na Ngulungu ambaye alicheza kwa muda mrefu timu ya taifa miaka 10, kama sikosei, kuanzia 75 mpaka 85. Leo nimekuja na college mate wake hapa, Mohamed Adolph Richard, one of the best midfielders ambao nchi hii imewahi kuwa nao. Alikuwa anaweza akacheza pia kama center back. Alikuwa anaweza akacheza pia kama outside midfield, alikuwa anacheza kama inside 10, na huyu ndo mfungaji wa goli ambalo hakika haswa ndo lilifungua milango ya kwenda Lagos kwenye fainali za mwaka 80. 1-0 tunawafunga hapa Zambia. Alikuwa ni Adolph, na Ngulungu mwenyewe tulikuwa naye last week akaeleza namna ambavyo alipiga ile kona. Sijui kama Adolph alikuwa anatufuatilia siku hiyo. Anasema alipiga ile kona kutoka upande wa kulia wa uwanja na alipiga kwa mguu wa kushoto. Adolph akatokeza kwa mbele akauparaza, ukatinga kwenye nyavu, tukapata ushindi wa goli 1-0. Ilikuwa mwaka 79 hiyo. Mechi ya marudiano tukatoa sare ya 1-1 ugenini, hatimaye tukawatoa kwa aggregate ya 2-1 Zambia na kwenda kwenye fainali za AFCON. Wakati wa AFCON ilikuwa ni michuano migumu zaidi, idadi ya timu zilikuwa ni 8, makundi mawili. Ilikuwa kupata nafasi miongoni mwa nchi zote za Afrika si jambo jepesi. Kwa hivyo miamba hawa heshima yao itaendelea kudumu. Leo kombe la mataifa ya Afrika, karibu robo ya nchi za Afrika zina nafasi ya kufuzu. Kwa urumu imeongezeka. Hawa mabwana wataendelea kupewa heshima yao. Waliweza kupita katika njia ngumu miongoni mwa nchi za Afrika, timu 8 Tanzania ilikuwepo. 8 leo ni robo fainali, lakini wao walikwenda mwaka huo katika fainali. Ni magwiji kweli kweli na wataendelea kukumbukwa kwa hilo. Pamoja naye mlinda mlango Idi Shaban Pazi ambaye naye alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichokwenda Lagos mwaka 1980 akiwa mlinda mlango chipkizi chini ya kaka zake kina Juma Pondamali Mesa na marehemu Athmani Mambo. Sasa wawili hawa nimewalika hapa maalum kuja kuzungumzia juu ya gwiji wa zamani wa Nigeria, Peter Rufai ambaye amefariki dunia Alhamisi kwao Nigeria. Adolph amecheza katika uwanja mmoja na Peter Rufai katika mechi mbili, ilikuwa ni mechi za World Cup qualifying mwaka 1981, mwaka 81 ya mechi ya kwanza kule Surulere iliisha kwa sare ya goli 1-1. Peter Rufai alikuwa langoni wakati huo, ilikuwa mwaka 82 World Cup qualifying, ndio alikuwa langoni Peter Rufai wakati huo akiwa kipa Chipukizi anayeinukia akirithi mikoba ya aliyekuwa kipa namba moja wa muda mrefu wa Super Eagle wakati huo Emmanuel Okala. Kwa wale wazee wenzangu watakuwa wanamkumbuka Emmanuel Okala, aliwahi kuja pia awali na Enugu Rangers hapa wakeza na Yanga mwaka 75. Ndio alikuwa Nigeria One kwa muda mrefu, akiibuka vizuri Rufai akaenda akachukua nafasi akawa Nigeria One, akadaka mechi ya kule Lagos sare 1-1, akaja kadaka tena hapa tukifunga magoli 2-0 na mechi zote mbili Adolph Richard alicheza ile mechi maarufu kama mechi ya Chuku. Ukiwauliza wenyewe wachezaji wa taifa za ile mechi ya Chuku. Sasa mechi ya Chuku leo Adolph anatuambia kwa ajili mechi ya Chuku. Baki kila mtu anambia ile mechi ya Chuku. Chuku ni Isiaka Hassan. Huyu ni mlinzi wa klabu ya Yanga. Jina lake ni Isiaka Hassan tu, lakini tangu siku hiyo baada ya ile mechi ndo akapewa jina la Chuku. Sasa hili la Chuku hili ilikuwaje? Uzuri ilikuwa naye Adolph hapa na Idd Pazi. Pazi yeye kwenye timu Pazi alikuwa hapo Nigeria mwaka 80, lakini 82 ile kwenye mechi na Nigeria kufuzu World Cup yeye hakuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Wachezaji wanapitia vipindi tofauti. Kuna wakati mtu anakuwa hayupo kwenye form nzuri, ama anakuwa yuko injury, ama kaonekana mwingine kutoka chini anafaa vizuri kuliko yeye, lakini kwa sababu zilikuwa ni mechi za kwenda na kurudi, sio za kwenye kituo, coach aliselect magolikipa wawili tu na ndo hao malegend Mambo Sasa. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani huko alipo Mambo na Ponda Mali. Lakini Pazi alikuwepo uwanja wa Taifa wakati huo, uwanja wa Uhuru sasa hivi, kuangalia mechi sababu wenzake na timu yake ilikuwa inacheza. Nimeongea kiasi cha kutosha na nimekuomba radhi mtazamaji wa kuchelewa, maana simu zilianza kuingia yomba yomba, Madaba wasongea, ulipiga simu na message kujibu. Enugu Rangers nashukuru sana. Okala bana, Enugu Rangers hatari. Enugu Rangers, huyu ni mzazi kocha Ken Mwesabula na wote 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 ni waombe radhi kwa kuchelewa kuungana nanyi. Yomba, ile salamu yako nilijua. Yomba Yomba, huyu ni mdau mkubwa wa Sports AM. Amekwemba mkuu salama, tunasubiri kipindi. Haya, kipindi kimeanza. Message ni nyingi kweli kweli. Subira uvuta heri. Adolph, salamu alaikum bwana. Idi, mambo vipi faza?
Nashukuru kwema.
Wewe uko na rafiki yako?
Niko na rafiki yangu wa siku nyingi huyu.
Ndio ndio.
Huyu mwenzangu huyu bwana, kaka yangu huyu.
Kaka yako.
Ndo alonipokea huyu timu ya taifa mwaka 77.
Okay. Hebu nipe hiyo story. Alikupokea. Ilikuwaje?
Huyu mimi nilikuwa mdogo.
Ndio ndio.
Wakati ma goalkeeper ninawakuta kaka zangu hao, marehemu Mambo Sasa, marehemu Omar Maadhi na Juma Pondamali.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Sasa mimi nilikuwa mdogo, natokea Songea kati Maji Maji. Kwa hiyo niliwakuta ndio nini senior ndio hawa walikuwa katika timu. Kwa hiyo watu walio encourage pale kwamba karibu utacheza uta nini ni Adolph.
Sawa. Adolph, Idi anakupa heshima hiyo kwamba ulimpokea katika timu ya taifa na ukamuencourage atacheza. Na wakati unampokea tayari umeshamjua tangu anacheza Mtwara. Ulikuwa unamchukua, alikuwa kwako, alikuwa mlinda mlango wa aina gani Idd Pazi Father? Maana wakati huo ni Idd Pazi tu, Idi Shabani.
Unajua Pazi alikuwa amekuja kukiwa na magolikipa wazuri Tanzania. Manake kaka zake Pondamali, Mahadhi na Mambo Sasa.
Ndio ndio.
Na kusema kweli alivyokuja Pazi ilikuwa inabidi mmoja lazima apunguze katika hao. Na Mahadhi alikuwa anaelekea kwenye kustaafu.
Kustaafu.
Kwa hiyo Pazi akaja kwenye kipindi kigumu, manake alikuta watu wazuri kuliko vile ilivyokuwa, na wote hao watatu walikuwa magolikipa wenye uwezo kusema kweli. Sasa ilikuwa kuna desturi walikuwa wameweka coaches kwamba mchezaji mpya akija kwenye timu lazima kwanza atambulishwe kwa captain wa timu, alafu yule captain wa timu ndio analala naye kwenye hiyo chumba. Ilikuwa tabia iko hivyo yani, unaona. Sasa Pazi alivyokuja, mimi nilikuwa msaidizi, sio captain mkubwa, kwa msaidizi, lakini wakubwa wa ile timu walikuwa na sijui matatizo gani. Tenga nadhani alikuwa shuleni na Jela alikuwa ana matatizo. Jela aliwahi kufungiwa Unaona? Na kwa hiyo mimi ndio nikawa sasa ndio niko kama nahodha kwenye hiyo timu. Unaona? Lakini nilikuwa captain msaidizi. Sasa nilipopewa na Pazi, unabidi unapokwenda mahali wakati mwingine unakuwa mnyonge. Unaona? Sasa ukiwa mnyonge, ule unyonge unaweza kukufanya ushindwe kufanya kile ambacho unaweza kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima upate watu ambao wanakushika, yani angalau kukutia moyo, yani una kuencourage, fanya hivi, fanya hivi, unaweza kufanya hivi nini. Sasa unajua mimi niliweza kumpokea, lakini mengine mengi ameyafanya mwenyewe. Kuyafanya mwenyewe kwa maana ya uwezo aliokuwa anaonyesha tangu mazoezini na kwenye mechi za majaribio alikuwa anaweza kufanya hivi kwamba yeye mwenyewe amejibeba kuliko mimi. Mimi nilimkaribisha tu ndio kama hivyo anavyosema, lakini amejibeba mwenyewe, mwenyewe alikuwa na uwezo sana. Siku moja nilikuja hapa nikakupa story ya mimi na huyu.
Sawa sawa.
Nilimpa posho yangu mimi aondoke amfuate kocha ampeleke Faransa huyu. Naona unakumbuka yani.
Ndio, Eskens.
Lakini kwa bahati mbaya kiongozi tuliokuwa naye akasema hela yetu ya madafu hawezi kuondoka mtu hapa, haondoki mtu. Sisi ina maana tungeanza kupata professional players tangu kitambo sana.
Ya, anajua hiyo story, naijua hiyo story kwa sababu umeigusia.
Sasa
Idi itabidi aielezee na yeye mwenyewe hapa. Mtazamaji, Idd Pazi ilikuwa aweke rekodi ya kuwa mlinda mlango wa kwanza wa Tanzania kucheza Ulaya mwaka 84. Walikwenda ilikuwa ni
Reunion
Reunion
reunion kwenye mashindano ya kirafiki, wali uhuru wa kule, sherehe za uhuru wa kule, wakacheza kule na timu ya Ufaransa ilikuwepo,
Indian Ocean kwa kwenye games.
mbili zilikuwa.
Rehab.
zilikuwepo mbili kutoka Ufaransa. Sasa kocha wa ASK, kwa nini simulie? Simulia ilikuwaje?
Ile timu ilikuja na golikipa mmoja. Sasa na yale mashindano yalipoanza mwaka 84
84 hiyo. 84 84 ndio.
mashindano yale yalipoanza, sisi tulianza na wao, tuliwafunga, lakini kitu ambacho hata sio wenyewe hatukunini yani kwamba tuliwafunga 2-1, lakini
AS Kens.
hiyo nini tuliwafunga 2-1, magoli ya Zamoyoni Mogela na Charles Boniface Mkwasa.
Le Havre, Le Havre ndio.
Sasa baada ya mechi ya pili ya tatu, lakini wale zile mechi zilizofuata walishinda zote, sisi tulipoteza moja. Unaona? Sasa wale wakachukua ubingwa kwenye mashindano. Sasa mwalimu ambaye ni mwalimu ni manager wenzetu, mwalimu na manager wa ile timu, alivyoniona wakati nacheza zile mechi zingine, baada ile ya kwanza tulikuwa tunacheza nao, alikuwa na nini yani sisi tunapocheza yeye anakuja nyuma ya goli. Yani kama vile mfano Mkapa, ni uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, awe anazunguka nyuma, anaweka mikono hivi anaangalia, kumbe alikuwa anaangalia mimi navyo nini pale navyocheza.
Anakaa anaangalia
Tulivyomaliza yale mashindano, kamfuata mwalimu marehemu sasa, Mungu amweke mahali pema, Joel Bendera, akamweleza timu yangu mimi namtaka yule golikipa.
Joel Bendera.
Sasa mwalimu Bendera anajua nini alichoeleza kwa yule, asinieleze mimi. Sasa mwalimu anakuja kunieleza siku tunaagana, yani mashindano yameisha, tumefanyiwa sherehe, tuko kwenye sherehe sasa. Mwalimu mimi niko na nini rafiki yangu hapa ananiambia akiwa kidogo kanini kanywa, ndio ameongea, bwana unajua ili kuna tukio hivi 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 hivi, lakini sasa Adolph anamuuliza, ehe mwalimu umefanyaje? Ah, nimesema kwanza tuna mashindano makubwa, wakati tuna nini, tunakabiliwa mechi na Uganda ile AFCON. Yakiisha hayo ili neno tutali nini.
Ndio waje wakuchukue.
Sasa wakati kama dakika 10 wale washaondoka, wale kwa ndio wanakwenda uwanja ndege wanaondoka.
Washaondoka pale kwenye eneo la
Huyu hapa ndio hapa akasema hela hapa, twende tuifukuze ile basi yao ile mpaka tuwakute wale, yule mwalimu tumalizane naye huko huko.
Tuwezane huko huko.
Sasa tunatoka nje, taxi hakuna, alafu saa 8 usiku.
Usiku maskini.
Na hicho kisiwa visiwa tofauti, yani huku tuliko na uwanja ndege ni sehemu tofauti, kama si hapa Zanzibar vile vile.
Mbali tena wakati huo.
Kwa hiyo tumetoka nje hakuna taxi, tumeikosa ile basi. Kwa hiyo tukarudi ndani, ile nini neno likaanza kusambaa kwa wachezaji wengine kwamba sasa mwalimu kwa nini kafanya vile? Kwa nini kafanya? Lakini Adolph yani mmoja alionionyesha kwamba alikubali kwamba bana mimi hapa nani, yani tuifukuze hata ina wapi mpaka uwanja ndege tufike. Tumuone yule mwalimu tuongee naye, ilishindikana.
Adolph ana roho safi. Mimi nikuhakikishie na sizungumzi hivi kwa sababu tu hapa Walikuwa wanamwita wakati huo vijana wenzake, he is a nice guy. Umeelewa? Hadi leo watu Kariakoo walomfahamu Adolph tangu kile kiadofu kidogo. Yule alikuwa mchezaji mwenye mwili mdogo, ana roho safi hadi legend mzee anacheza Pan Afrika. Adolph ana roho safi. Vijana amecheza nao kina Bakari Malima, ile pani ya mwisho ile ambayo na wewe ulienda wakati fulani. Mwenyezi Mungu umuumba mwanadamu kwa namna yake alivyo, aidha anacho au hana. Adolph ana roho safi. Unajua wote wanacheza mpira kutafuta pesa, lakini Adolph alitoa hela yake akusaidie wewe.
Sawa.
Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo Adolph. Huo ni utajiri mkubwa kuliko mali na vyovyote vile ambao watu wengi hatuna na.
Amin. Amin.
Sawa, sasa tumepata stori ya upande mmoja. Kabla hatuja kwenda kwenye stori ya upande wa pili, Father, kuna kitu unacho cha kutueleza baada ya hiyo dili kufeli, Mungu akafungua tena milango mingine ya wewe kwenda Sudan.
Lile swala sikuliachia pale. Tulivyorudi, kuna kiongozi wa msafara nimemsahau ambaye alitoka zamani timu ya taifa, najua na kiongozi wa msafara lazima atoke wizarani.
Wizarani ndio.
Sasa yule mtu wa wizarani, tukiwa ndani ya ndege tunarudi sasa, akanishauri kwamba nenda ubalozini Ufaransa, nenda utapata details za hii timu.
Ubalozi wa Ufaransa.
Kwa hiyo huyu alivyonishauri kweli, nilivyorudi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa wizara ya mambo ya nje. Kwa hiyo yule rafiki akaenda kweli akapata nini zile kaeza ile timu, na kwa kuwa jina la yule nini na mimi nilikuwa nimelikariri, nilikuwa nalifahamu.
Contact.
Kwa hiyo alivyoniletea sasa, ikabidi nitafute mtu siku nini mimi yule rafiki yangu alikuwa anasoma lugha ya Kifaransa.
Uanze mawasiliano.
Sasa kule alipokuwa anasoma kulikuwa na mwalimu Mfaransa. Huyu mwalimu ndio alikuja kunini, yani kumwambia yule alienda kumwambia yule mwalimu. Kwa hiyo yule mwalimu akamwambia andike barua, mimi nitakuja hapa kuiandika, lakini lazima iwe na lugha ya Kifaransa, unajua Kifaransa.
Kifaransa.
Kwa hiyo sasa tukaiandika na yule rafiki yangu tukampelekea, akainini kwa Kifaransa. Sasa mwishoni akasema lakini barua hii inatakiwa ipate baraka za klabu anayochezea.
Yaani rafiki yako anaandika hivyo. Yeye alikuwa
Yani yule mwalimu Mfaransa anamwambia rafiki yangu, kashaiandaa, anamwambia lakini barua hii inatakiwa baraka ya klabu yake.
ndio. Ndio release letter hiyo, lazima klabu ilidhie.
Lehe, sasa klabu yangu nini? Nani?
Simba.
Simba. Inabidi nifuate nani hapo?
Ngoja.
Mwenyekiti wa Simba. Yaani ingekuwa mfano leo. Leo ingekuwa leo. Sasa mimi nishaondoka kwa sababu leo sasa hivi suna
Mwenyekiti wa Simba mwaka 84 alikuwa
nini marehemu mzee Majid Seif na marehemu mzee Chamshama, Ayub Chamshama.
Majid Sefu. Chamshama Ayubu.
Mwenyekiti msaidizi alikuwa Ayub Chamshama.
Ayubu Chamshama msaidizi. Lakini Majid ndo alikuwa mwenyekiti.
Sasa mimi nilikuwa na ukaribu sana na utendaji mwingi alikuwa anafanya Ayub Chamshama, mzee Ayub Chamshama.
Mzee wetu wa Chang'ombe, unajua?
Na mimi wakati nilikuwa nakaa kule kule Chang'ombe miaka ile 84. Kwa hiyo nilimfuata yeye. Kwanza alinikatisha tamaa pale pale kwanza. Alisema ili swala ni sign mimi, wanachama wanataka waniue. Kwa hiyo sasa nyundo imetoka kwa Mwalimu Bendera kwenye nini huku, na nyundo ikaja kwenye klabu yangu niliyokuwa nachezea.
Simba na Yanga bwana.
Mwenyekiti anakataa.
Bado fati kwa mzee Elmambi.
Yaani si biashara hiyo. Yaani sasa hivi si unaona mpira sasa hivi akina viongozi wetu akina Try Again. Ingekuwa dilia hiyo kwa Try Again.
Da.
Nishakwenda. Kakata, nilimbembeleza sana. Yaani baada ananiheshimu kwa sababu mimi ndio nilikuwa kipanda pamoja na akaona asini nini yani. Asinikatishe nini, akaniambia sawa, mimi na sign.
Na mzee kwa mtumishi wa umma yeye mwenyewe yule. Typewriter alikuwa na
Alikuwa manager wa nini majani ya chai, kampuni ya majani ya chai. Akaisaini, lakini address ipitie kwake.
klabuni. Kwake. Okay.
Ikapostiwa ile barua. Na wakati huo ligi ndio inakwenda nini mwishoni.
Ndio.
Ligi yetu ni ligi kuu inakwenda mwishoni. Sasa sikuwa na muda wa kunini tena kumfuatilia, lakini huyu rafiki yangu ambaye aliyenini ile barua, kwa hiyo mawasiliano ilibidi huyu naye awepo, kwa sababu ile barua si imeandikwa kwa Kifaransa na kuna mwalimu Mfaransa hapo, lazima awepo. Sasa wakati mimi huko niko katika pilika pilika nyingi, Nikirudi huwa nakutana na nampitia yeye mwenyekiti.
Unampitia rafiki yako kumuuliza, bwana vipi majibu?
Vipi? Anasema hakuna majibu bwana, hawajali nini. Nikamwambia si unaona ulikuwa unaogopa bure. Ili dili mimi naona kama limeshakufa. Mimi naondoka tena. Sasa ndani ya wiki mbili sijui tatu ile barua ikaletwa, ikafika kweli kwake mzee. Sasa mzee lazima itafsiriwe. Akamcontact yule rafiki yangu, akaipokea rafiki yangu, akaipeleka kwa yule mwalimu. Sasa yule mwalimu si ndio atafsiri, akaitafsiri, lakini kilichokuwa mle kwamba wale walikuwa wamebakiza mechi mbili za mwisho, na yani akasema yule mwalimu kwamba tuna mechi mbili za mwisho, tutatuma nini yani mwaliko nini na nini, kila kitu haina shida.
Mwaliko.
Sasa mimi niliporudi nikapita kwa nini kwa mwenyekiti wangu kumsalimia kama kawaida, nikamuuliza akakataa, akasema bado majibu hayajarudi.
Kwa mwenyekiti.
Kumbe majibu yasharudi. Sasa siku mbili tatu mimi nikapita kwa yule rafiki yangu, akaniuliza vipi umefika kwa mwenyekiti wako? Nikamwambia yeye. Amesemaje? Akasema majibu hajarudi. Akanitizama afu akacheka akasema bwana, mimi kaniambia nikufiche, lakini majibu yamerudi, wewe subiri baada nini yuko nini wataleta nini mwalimu. Nikamwambia sasa ananificha nini? Ndio nishakwambia hivyo. Kwa hiyo akaishia hapo. Mimi nikarudi kweli nikamfuata mwenyekiti moja kwa moja, mwenyekiti kwani unanificha nini bwana? Kumbe barua imenini. Oh, ndio niliharibu moja kwa moja. Mwenyekiti kwanza alitazama akasema we maliza tu mechi hizo alafu tutanistaki ni kunini nikupeteshe nikaharibu kwenye mimi.
Ni kuvuruga.
Nikamwambia sasa hii nitaharibu au ndo nitafanya vizuri? Yaani ukiniambia sio nitaharibu huko kwenye Simba ndio nitazidi kunini nikijua kwamba kuna nini huku. Kuna mambo mazuri yanakuja. Basi yaliishia pale, kila napomuuliza majibu hajaja, inakuja mashindano ya Afrika Mashariki na Kati Sudan. Kwa hiyo huko yeye ameficha, mimi nakwenda Sudan kwenye mashindano ya Afrika Mashariki ndio nakutana na El Hilal. Kwa hiyo huyu kanizuia. Sasa huku sikuuliza tena, sikuja kutaka ushauri tena. Mimi niliongea mwenyewe na nilivyorudi sikuaga. Nilimwaga huyu nini
Yani I say Mungu, yani ofa ya kwenda France walizingua.
walizuia. Sasa
Umeenda kwenye Eastern Central Sudani, ikatokea ofa ya Hilali na wewe ukaamua tuelekee mjini ukamaliza wenyewe.
nikaondoka na El Hilal hawakuishirikisha Simba. Yaani ni mwenyekiti marehemu El Maamry wa chama cha mpira ndiye aliyetoa releasing yangu mimi kucheza Sudan. Viongozi walikataa. Ikibidi chama cha mpira kiingilie ndio releasing kani.
Na kwa kweli ulikuwa na bahati sana. 84 El Maamry anatoa release ukacheze mpira Sudan, kwa sababu maybe kwa sababu ilikuwa ni nchi kama za Oman, walikuwa Maoman walikuwa wanaruhusiwa. Zamani.
Basi nipata bahati. El Maamry ndio nini alonipa mimi releasing.
Sawa sawa. Such a nice story. Kabla tujaenda kwenye Peter story ya Rufai, Adolph, group lenu nyinyi wachezaji mlopita pani mlibebana sana kucheza Ulaya na Asia huko ufalme za Kiarabu. Mlibebana mno, wewe kina Faya, kina Kasim na hata baadhi ya vijana wengine wenzenu ambao hawakucheza pani lakini walikuwa ni rafiki zenu hapa mjini kama kina Nico, nyinyi ndio mliwasaidia. Nobody knows kwamba Nico yuko Ulaya kwa sababu ya watu wa pani walimvuta kule. Nataka of course nani Sunday Manara alifungua milango brother wenu kwenda huko. Nataka nijue siri ya nyinyi wa pani nyinyi kupata nafasi za kwenda Ulaya. Sunday amekwenda Ulaya, anatoka pani, si wakati anacheza Yanga. Kasim kadhalika, na wewe na wenzako wote, marehemu Tostao.
Sisi unajua tulikuwa tuna malengo. Tulikuwa tukikaa kwa sababu sisi tumetoka pamoja, ni kama familia moja. Tumelelewa Yanga, tumekulia Yanga, tumetoka Yanga kwenda Breweries wote, tumetoka Yanga Breweries kwenda Pani wote. Unaona? Sasa tulikuwa tunafikiria kila siku, kwa nini tucheze mpira hapa? Kwa nini tusicheze professional? Unaona? Na tulikuwa tunaona kama vile wale wanaocheza professional wote tunaweza kushindana nao. Kwa hiyo tulikuwa tumetanguliza hicho kitu. Unaona, tulikuwa tunatoroka. Kutoroka sisi, kwa mfano kama mimi nishacheza ligi mbili miaka miwili. Nishacheza ligi Kenya, nishacheza ligi Tanzania. Kenya nilikuwa nacheza timu moja inaitwa Champion.
Champion.
Kwa kila Jumamosi na Jumapili tunapanda basi Tamtco pale Saigoni. Unaona? Klabu ya Saigon ndio ilikuwa stand ya Tamtco. Tunaenda kucheza timu ya inaitwa Champion. Kuna mtu alituahidi kwamba njooni mkishacheza hapa kwenye hii timu, hapa ndipo kutakuwa kuanzia safari yenu nyinyi ya kwenda kwenye safari zenu.
Nje.
Kwa hiyo unaona tulikuwa tuna zamani ilikuwa sio sana passport. Kitambulisho tu cha kazi unapita boda, unapigiwa karatasi. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunacheza hiyo ligi, lengo ni kuondoka. Sasa ikatokezea bahati Kasimu akaondoka. Kasimu alifanyiwa mipango na kaka Sande akaondoka. Sasa Kasimu alivyofika kule ikabidi sasa wote sasa unaona tuanze kila mmoja kutafuta jinsi ya kuondoka. Lakini katika hiyo tulikuwa na watu ambao tunaishi nao. Tulikuwa tunaishi kama marafiki, kama ndugu. Ukichukua mtu kama Nico, ukichukua mtu kama George Kulagwa, ukichukua mtu kama, unaona, wote tulikuwa tunataka, wote tulikuwa tunakusudia hivyo. Wote tulikuwa tunasema lazima tuondoke. Unaona, na si tuende Uarabuni. Sisi, mimi Uarabuni nimeenda kwa sababu tu ya mambo yalishindikana mengi yani huku Ulaya.
Austria
Na lakini kusema kweli nilienda baada ya kushindikana huku. Lakini lengo ilikuwa ni kwenda Ulaya. Kwa hiyo unaweza kukuta sisi wote tulikuwa kwa sababu kweli watu walikuwa wanaona tunashindana Yanga na yani Simba labda, yani Pani na Simba sijui nini, lakini nje tulikuwa marafiki sana.
sana.
Ni watu ambao tulikuwa tunakaa pamoja sana na tunazungumza pamoja sana. Kwa hiyo tukaona bora tujinyanyue, ndio hicho ambacho kimetufanya tuondoke.
Sawa sawa.
Na kila mmoja alikuwa amekusudia hiyo, na wote tuliondoka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo siri ya mafanikio yenu, umoja, undugu wa dhati.
Wote. Yeah. Yeah.
Message nyingi zimeingia hapa, ngoja nizipunguze nisome, manake pengine nyingine zitakuwa zinawahusu. Mwampashi wa Kale Musica, kipindi kipo bwana Mwampashi na tuko hewani. Good morning Bin Zuberi, tusaidie kuwashauri wahusika wa Taifa Stars, tuna CHAN August na sisi ni wenyeji, hatuoni hata mechi za majaribio ya timu, jitihada haziridhishi au tunashiriki tu tusifike hata robo fainali. Daniel Marunda wa Arusha Karatu. Daniel, kambi ya Taifa Stars inaanza kesho tarehe 7 na timu itakwenda kwenye kambi ya nje kwa matayarisho madhubuti kabisa, na hili shukrani sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anasimamia na kusaidia kwa karibu michezo. Program inaanza kesho ya maandalizi ya CHAN. Bwana Daniel, nimekujibu on behalf of hao naosema ni washauri. Asalamu alaikum kaka, umetukumbusha mbali sana kutetea au malije. Namkumbuka Idd Pazi Father hasa kwenye mechi ya fainali ya Afrika Mashariki na Kati, Simba na Sports Club Villa Uganda. Simba alishinda, Idd Pazi aling'aa sana kiasi cha kupiga chenga mpaka katikati ya uwanja na kutoa pasi kwa washambuliaji. Mimi Hiza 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 wa Magereza Morogoro, rafiki zangu wa Magereza Morogoro. Wewe ulikuwepo wakati Idd Pazi anapiga ile Eastern Central mwaka 91? Idd Pazi alitoka na mpira akadrio mpaka katikati ya uwanja akatoa pasi kwa Isa Kiange. Ile pasi ilitoka Isa Kiange.
Ile mechi, ile pasi nilimpa Zamoyoni. Zamoyoni Mogela. Ali nini? Ali nini yani alipokea na aka nini akapiga goalkeeper aka nini akaokoa.
Sasa ukiwaambia watu vitu kama hivyo kina Omari Omari au kina Adriano, na kama vile unawapa stori za kwenye vitabu vya hadithi zile za Alfred Laulela. Hivi vitu vimetokea katika hii dunia. Idd Pazi, wewe ndio ulifanya, hebu simulia. Ilikuwa ni fainali, mechi ya kuto kuchezea shilingi chooni. Simulia akina Omari Suleiman wasikie ulifanya nini.
Kwa mfano wa nini wengi wa sasa hivi anasema kwamba huyu goalkeeper wa Yanga Diarra kwamba ni goalkeeper ambaye anafanyaje? Ana sweeper na nini?
Goalkeeper sweeper, ndio goalkeeper mwenye uwezo wa kucheza mpira.
Hapana, kuna vitu vingine ni sawa, yeye anaanzisha, lakini mimi nilienda kitu ambacho ni riski kubwa ilito tena nimeninia nikishapitwa Jamhuri Kihwelo alishapitwa na yule mshambuliaji Musisi. Sasa Musisi anageuka, mimi nilikuwa nyuma yake. Mimi nilikuwa nacheza kwenye 18. Kwa sababu mabeki wangu Jamhuri na huyu Frank Kasanga Bwalya alikuwa huyu mshambuliaji alikuwa anawasumbua sana, anawanini sana, anawamudu. Sasa mimi nilikuwa nacheza nyuma. Kwa hiyo huu mchezo ambao unacheza sasa hivi sema ndio wameuboresha wenzetu, wameupa majina mengi, lakini tuliucheza.
Enzi hizo.
Tulicheza. Sasa mimi nilikuwa nacheza kwenye 18 kwamba defense wangu namba zisomi. Sasa wakipitwa mimi niko nyuma yao. Sasa hapa alishapitwa Julio. Mimi siwezi kudaka, nikacheza kwa miguu kumnyang'anya huyu mtu. Nilivyomnyang'anya nikaondoka sasa. Nikaondoka. Na huku yani watu nini wanakuja mabeki wale. Huyu anakuja anafanya hivi napita hapa. Huyu anakuja anafanya, namuona Mogela yule anaingia kwenye 18. Nikaupeleka katikati, nishavuka kwenye 18. Kitu ambacho sidhani kama kuna goalkeeper ambaye ameshawahi kuchukua mpira afike kwenye nini ya kuanzia mpira katikati avuke.
Jana Noel ametaka kuuza banda hivyo hivyo.
Ndio ametaka ukauza.
Hiyo ya Pazi hiyo.
Ametaka kauza.
Jana amekosa Bayern goli.
Jana
La hivyo hivyo yani. Tena
Ametaka kauza.
kipa alitoka nje.
no, Ndebele akakosa.
Ametaka kauza.
Umeona eh? Ni riski kweli nini sana, lakini niliwahi kufanya na lile tukio Mogela akani ni kweli akaupokea, anaingia kwenye 18, gokipa kanini kauokoa kaa kona.
Yaani hatuzungumzii mtu golikipa kutoka step na kuanzisha sijui kupiga pasi ndefu, hapana. Anacheza. Kuna mechi moja ya mashindano kabisa, Mwameja alicheza striker namba 9 pale Simba.
Kucheza
Kipa ulikuwa wewe sijui. Ulikuwepo bado Simba ya Kadaka Makenzi. Kuna mechi Simba ilikuwa ni mechi ya ligi nakumbuka.
Ya ligi.
Mwameja alicheza ndani striker namba 9 kaanza na amecheza fresh kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anyway, sasa muda wetu umekimbia sana hapa. Adolph, tumepata msiba bwana. Legend Peter Rufai amefariki. Rufai alikuwepo kwenye World Cup 94 na 98. Of course World Cup 98 ndio kidogo ilimletea shida kwa sababu si tu Nigeria na timu za Afrika zilikuwa na performance nzuri, na wakati ule mpira wa Ulaya ulikuwa umetuacha mbali sana. Ulikuwa uko juu kwa sababu hata bingwa alitoka Ulaya, Ufaransa wenyewe walichukua ile kombe. Wanafungwa pale Brazil goli 3 na Ronaldo wanaye Ronaldo madegedege sijui nini. Ile World Cup wakati 98 ni historical World Cup. Namkumbuka nikianzia ile mechi ya mwaka 81 hapa alisave sana, alisave. Kule alifunga goli letu kwa 1-1, alifunga Mohamed Salim. Kule alimfunga. Hapa 2-2 mkona ndani. Ambao tukumbushe tu Adolph ile mechi ya hapa, namna ambavyo kipa wa Super Eagles alikuwa kikwazo kwenu nyinyi kupata goli. Alafu hapo hapo kwa nini mechi ya Chuku? Tuanze na mechi ya Chuku, hii tutalisahau baki itapita ile. Kwa nini mechi ya Chuku?
Wajua ile mechi, kabla ile mechi kulikuwa kuna mechi imechezwa. Wiki moja ilikuwa imechezwa Yanga na Pani. Kwa kawaida au watu ambao walikuwa ni mihimili ya timu yetu sisi ilikuwa ni Tenga na Jela pale katikati.
Ndio, ndio.
Sasa kwa bahati mbaya Baba Manara akakutana na Tenga. Tenga akaumia. Alivyoumia Tenga
Hujaeleza vizuri. Wakati huo Kitwana Manara amesharudi Yanga kutoka Pani na Tenga bado yuko Pani kama center back wa Pani.
amesharudi Yanga, amesharudi Yanga kutoka Pani. Tenga bado yuko Pani.
Timu ya taifa ilikuwa kambini sijui Kunduchi, Afrikana, Mbezi.
Tulikuwa tunakaa Afrikana. Yeah.
El Maamry, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, akaruhusu wachezaji wa Pani na Yanga watoke kwenye kambi ya timu ya taifa waende kwenye klabu zao kucheza fainali ya kombe sijui kwa la CCM sijui kombe la CCM fainali.
Kuondoka kambini kwenda kucheza hiyo mechi.
Kwa walivyoondoka kule kwenye kambi kule ndo Tenga naye akaondoka, na ndo ile mechi Yanga alishinda goli 1-0, alifungwa Kitwana huyo huyo. Kitwana akakutana mpira vinatokea, alimpanda kwenye goti.
Aha, kwa hiyo Tenga akaumia.
Alimpanda kwenye goti na story ya Tenga iliishia hapo.
Tenga ameumia. Tenga aliumia kwenye hiyo mechi. Alivyoumia kwenye hiyo mechi
Na wewe sikiliza, story ya Tenga iliishia hapo.
ndio. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafanana na kucheza pale zaidi ya Isiaka. Naona kwa hiyo Isiaka alikuwa anaweza, Isiaka alikuwa anacheza vizuri kwenye hiyo position.
Alikuwa upcoming defender. Akapewa mechi akaaminiwa.
Akapewa hiyo mechi. Sasa kwa bahati mbaya alicheza yeye na Gerrard.
Alicheza yeye na nani? Na Jela.
Sasa kwa bahati mbaya yani Isiaka ule ugeni wake na ule maskini ya Mungu bado hajazoea sana zile mechi, na ile mechi ni kubwa hivyo. Ikatokezea hicho. Kuna mtu mmoja anaitwa Tuni Banjo, si Tuni Banjo.
Chidozie.
Chidozie alifunga la kwanza, la pili ndio Tuni Banjo. Mimi nazungumzia hilo goli la pili la Chuku, hilo maana ya Chuku, Isiaka Chuku. Unaona? Sasa ndio watu baada ya hapo wakawa wanamuita Isiaka Chuku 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 baada ya hiyo mechi. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo limekaa mpaka leo, Isiaka Chuku.
Sasa bado hujatuambia kitu Adolph.
Mimi najua hapo tu, singine sijui.
Unajua nini sasa? Wewe sisi ndo hatujui sasa, leo tuambie.
Najua hapo tu. Ndio hiyo najua, yani wanamuita Chuku kwa sababu ya hiyo game.
Ilikuwaje?
Chuku
Yaani
Ile goli ilikuwaje?
si sentafu wa nini wa Nigeria?
sentafu wa hiyo
Wa ile Nigeria.
Wa Nigeria ndio.
timu ya Nigeria, unaona? Kwa hiyo kwa sababu ya hapo Isiaka alikuwa anacheza. Sasa watu wa Yanga ndio walimuita Chuku sasa, sio watu wengine. Watu wa Yanga ndio walimuita Isiaka Chuku. Yaani anacheza na ule uwezo na height. Isiaka alikuwa mrefu na alikuwa na umbo, ingawa Chuku alikuwa mnono kidogo, lakini Isiaka alikuwa ana umbo unafanana nao. Kwa hiyo wakamfananisha. Unaona, wakampa hilo jina Chuku, Isiaka Chuku, Isiaka Chuku. Ndio kuanzia hapo sasa ndio hiyo Chuku yani.
Christian Chukwu.
Kwa hiyo mechi ilikuwa tumemaliza hivyo yani.
Kisa Christian Chukwu, center back yule.
Goalkeeper alikuwa mzuri. Na ukiangalia alikuwa ni Kijana bado unaona. Na yeye alikuwa ameingia kwenye magolikipa wawili wazuri, kulikuwa na Besta Gadevi na nani na
Best Ogedebe na Emmanuel Okala.
Okala
Emmanuel Okala. Kwa hiyo kuwapita watu wao kwanza kucheza yeye, manake alikuwa mzuri.
alikuwa mzuri.
Na yeye alianza kwenye 85, 83 mpaka 85 kabla hajaenda kuanza safari zake za kwenda Benin huko kucheza kwenye timu za Dragons.
3
Naona alikuwa goalkeeper mzuri sana kusema kweli.
75.
75 ndio alienda,
81 tayari yuko national team.
kwa 78 huko ndo alikuwa ameshaanza. Lakini goalkeeper ambaye amecheza mechi mbili, mifumo miwili ya World Cup, yani amecheza
94 na 98.
94 na 98
94 98 na yeye ndio amechukua AFCON.
AFCON medal.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kiwango chake kikoje, yani ni goalkeeper namna gani. Alafu na yeye ni nahodha wa timu ya Nigeria.
Na ile mechi ile fainali ya kihistoria walicheza na Zambia ile. Tunakumbuka Tunisia pale. Kalusha Bwalya yuko on fire. Huku Rashidi Ekindo anaongoza jahazi la Super Eagle, wakati huo ni Green Eagle, bado haijawa Super Eagle, Green Eagle.
Kwa hiyo goalkeeper wa kiwango hicho alikuwa goalkeeper mzuri sana.
Balaa. Na alisevu.
Na yeye ndio alikuwa man of match kwenye mechi mbili. Unaona? Yaani mechi ya kwanza naona yeye alikuwa ndio mchezaji bora wa hiyo mechi.
Man of the match.
Na mechi ya mwisho yeye alikuwa
Finali ni kweli alisave sana ile.
ndio mchezaji bora wa hiyo mechi.
Maana wakati huo Rashidi nani Kalusha Bwalya acha, Kalusha alikuwa Kalusha kweli kweli.
Kalusha alikuwa mzuri. Sasa unakuja kukuta,
Na wakati huo nini wachezaji wa nini wale wa Zambia ndio wale walipata ajali nini, wao walikuwa wameteuliwa wengine, si ndio? Wale wa 93 washapata ajali wale.
kwa hiyo unakuja kukuta kama amecheza misimu miwili ya World Cup kwenye namba moja, yani ni namba moja, goalkeeper namba moja wa Nigeria.
Miaka 8 hiyo.
Manake ni goalkeeper bora, ni goalkeeper mzuri. Labda mimi siwezi kuzungumzia sana goalkeeper kwa sababu goalkeeper wanajua wenyewe.
Golikipa mwenyewe yupo. Na unajua hata kustaafu from the national team ni shinikizo na ni sijui niseme ni uswahili ama ni kuto respect football. Zile goli nne alifungwa kwenye ile mechi na Romania alikuwa. Lakini mimi sioni na Idd Pazi. Unamzungumziaje Peter Rufai? Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, amtangulia mbele yake.
Huyu mwamba tumpe nini zake, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Kuna picha zake hapa. Naona Omari anasubiri ruhusa acheze. Tunamzungumzia mtu ambaye hatuonyeshi. Kina Evans Maria hawamjui huyu, anatakiwa wamuone hapa. Kina Kunambi hawamjui. Vipi? Kuna picha za Rufai. Tuendelee, watatuwekea.
Unaona bwana huyu
Chuma hicho. Mbona mwamba huyo?
si utani,
Jamaa alikuwa goalkeeper mzuri sana.
alikuwa mzuri bwana.
Huyu akwenda Ulaya kukaa bench, alikuwa na daka. Kila klabu aliyocheza ilikuwa number 1. Na
Ila mtihani wake alipokwenda Spain, Deportivo kule, alikutana na kipa wa Cameroon, yule golikipa wa tatu wa Cameroon, Jack Songo.
Deportivo.
Kwa hiyo huyu alivyofika pale alianza kunini kwanza kusubiri. Kuna siku yule kuna makosa alifanya akafungiwa mechi mbili sijui tatu, huyu akapewa nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi aliyopewa huyu ndio ilikuwa mazima pale Deportivo.
Mazima.
Kwa hiyo alikutana na kipa nini wa kiwango, lakini alisubiri na alipoipata nafasi akaichukua moja kwa moja.
Na alikuwa anafanya mazoezi sana, anafanya mazoezi sana.
Ni mfano mzuri wa kuigwa. Ni mfano mzuri wa kuigwa.
Sawa, tumekuwa na majadiliano ya muda mrefu hapa. Tumuombee Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Nafikiri Mungu akijalia wiki ijayo tutaalikana tena hapa kuelekea kwenye CHAN. Timu yetu itaingia kambini kesho, basi tutaitana tena. Ni wasomea ujumbe wenu kutoka kwa Mustafa Hoza. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana leo kujaliwa kuwa na kaka zangu legend, kuna legend hao. Kuna nyakati ukizikumbuka zama nyoyo kama nyoyo zinavuja damu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia afya njema na umri aliyowakadiria. Mwanazuoni huyu bwana.
Mustafa Oza.
Unajua wanazuoni wetu watemeke tu, Mustafa Hoza mwanazuoni alhamdulillah. Meseji nyingine nawasomea kutoka kwa kaka yenu Khalid Bitebo. Anasema asalamu alaikum bin Zuberi, ndugu zangu kweli ni waungwana sana, wote wana roho za kibinadamu, nimewekeza nao, nathibitisha ni wawekezaji wazuri na waliokuwa na vipaji ambavyo Hadi sasa wachezaji wa Kitanzania hawajafikia ubora wao. Heko kwao. Huyu ni Khalid Bitebo, Zembwela, Maradona, match commissioner. Sawa bwana. Ujumbe wenu mwingine Bizuberi, wewe ni mdau wa mpira, tusaidie kumwambia Adolph atafute timu hata za NBC Champion, ni kocha mzuri, tunapenda kumuona uwanjani. Daniel Marunda wa Karatu, Arusha. Huko Arusha hakuna timu aje? Mwampashi Binzuberi, msalimie sana kocha Adolph, mwambie anasalimiwa na ndugu yake, rafiki yake, mchezaji Ufunguo wa Mabibo. Bwana Ufunguo mkubwa bwana, wa Breweries yule. Wewe usema utamleta Ufunguo, umlete na wewe naye Mwampashi, maneno maneno mengi. Tukakabidhi Zuberi asubuhi. Mimi Suda na kufuatilia sana kwenye kipindi vyako napokuwa home. Hata hivyo bado nakosa muda mzuri. Hii ni personal message sasa na unatuma kwenye kipindi. Tafuta muda utanipata tu, mimi nipo. Na hii message nyingine yomba yomba rafiki yangu huyo anasema hata Juma Kaseja mwaka 2002 mechi na Nazareti vs Simba uwanja wa Sabasaba Njombe alicheza kama winga namba 7, ndio alitoa asisi kwa Emmanuel Gabriel akafunga, Simba anashinda goli hilo tu. Sawa bwana. Kaseja kwanza asha kufunga goli, hiyo ni record. Yeye alifunga goli kwa kutoka kwenye goli lake, alipiga mpira wa kuanzisha ulidunda moja ukajaa sehemu Kirumba. Hiyo rekodi bado haijavunjwa na ilikuwa goli la ubingwa 2-1, Yanga anashinda na atangaza ubingwa. Juma Kaseja, Kirumba pale. Unajua hiyo? Ulikuwa upo nchini eh? Sasa ndo tunakwambia hizo habari. Ilikuwa Yanga na Toto Afrika mechi ya mwisho ya ligi. Juma Kaseja kadaka mpira kudaka, kasogea, kadunda, akapiga. Umepigwa, umeenda Emmanuel kadunda ti kipa katakaende au ukamzidi, ukaja kadunda tena kwenye kamba. Yanga bingwa.
Aise.
Rekodi yenyewe kutokea Juma Kaseja.
Ndio.
Of course katika magolikipa wetu Juma Kaseja, jamani bwana. Huyu bwana mwamba bado yupo bwana.
Kaseja pia mzuri kwenye miguu.
Sawa, muda umetupa mkono Adolph, lakini kuna kitu kimoja nataka tumalizie nacho kabla sijaaga hapa, maana leo tuna mambo mengi sana.
Footwork yake.
Kuna messages zimetumwa nyingi. Thousand Frank anasema lijua kipindi chetu pendwa kimegoma kupanda hewani. Asante kaka Mahmud, kimepanda. Na nyingine nyingine nitazirudia. Sawa. Idd Pazi, msimu uliisha wa kimashindano nchini. Simba wa pili katika ligi kuu, Simba wameshika nafasi ya 4 katika kombe la, wamefikia nusu fainali kwenye kombe la FA Federation Cup, lakini wamefika fainali kombe la shirikisho Afrika. Watu wana mtazamo kwamba Simba imefanya vibaya msimu huu kwa kuwa rana wa Confederation Cup, rana wa ligi kuu katika msimu ambao msimu utangulia alikuwa namba 3, wamepanda kwa nafasi moja mpaka nafasi ya pili. Msimu utangulia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika walitolewa katika robo finali, msimu wamefika finali kombe la shirikisho. Kuna hali ya sintofahamu ambayo pengine itatengeneza pressure kwa viongozi, hatimaye wanakuja kujikuta wanaacha wachezaji wazuri na kuja kuanza tena upya, kuenja na zile story tunajenga timu zikawa ni tamthilia isiyoisha. Wewe unazungumziaje Simba na nini kifanyike kuelekea next season ili waanzie pale walipoishia na si kurudi nyuma?
Ushauri wangu mimi nadhani ndio huo huo ambao watu wengi wana nini, tuseme nini, wana nini, washabiki wa Simba wanaumia kwamba kwanza, kwa mimi maono yangu, kwa klabu hizi zetu mbili Yanga na Simba, hakuna mfumo huo wa tunajaribu timu au tunajenga timu.
Tunajenga timu.
Mifumo ya nini ilikuwaga sisi wakati huo tunajenga timu, tuna nini, kuna timu za pili za nini ya wachezaji wa vijana nini ndio tuna nini timu, yani tunatoa huko tunaingiza huko. Sasa hivi mfumo wa Yanga Simba, lete mchezaji afanye kazi, lete mchezaji afanye kazi, sio tunamjaribu tu afaje nini atufanyie kazi. Sasa kama washambuliaji au viungo, sasa hatuko kujaribu hapa, tuko kwamba tunataka mtu afanye kazi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa uongozi wa Simba, huyu Mo ambaye na bodi yake, Naliona kama liko kwenye wanaosajili. Unaona, wanaosajili wasinini waondoke, waondokane na hiyo. Tunajaribu sasa, tunajaribu msimu huu ilikuwa tunajaribu tayari, tushaona kuna wachezaji hapa katika tunaojaribu hawatakiwi kuwepo. Hatuko kwenye kujaribu, tuna miaka 4 sasa tunafungwa tu miaka 4 sasa, hatuko tena kwenye kujaribu. Sisi tunatakiwa wachezaji waje tuondoe uteja wa kufungwa miaka 4. Kwa hiyo sasa ni Mo na hasa ni Mo washauri wanaomshauri kwenye usajili. Na muomba tu Mo kwamba aangalie club kama wale Ahli Egypt, katika bodi yake kuna waliocheza mpira ambao ndio dila ya nini, kwamba lete huyu, fanya huyu, fanya huyu. Sasa Mo namuona kwenye mpambanaje nini, lakini naona anafeli hapo.
Kwenye bodi yake hakuna watu wa mpira.
Hakuna watu wa mpira. Sasa matokeo yake sasa umeleta wachezaji hapa tayari, washabiki wa Simba walikuwa na kwamba tunataka tujaribu, lakini imeshafikia sasa hatutaki kujaribu, tunataka ubingwa. Sasa Mo, angalia katika wachezaji wako hawa uliowaleta, nadhani kuna hasara utapata. Kuna wachezaji wapa mikataba ambayo itabidi wameshaonekana kwa viwango vyao hapa hawakizi. Tunataka mwakani turudishe uteja uondoke. Kwa hiyo sasa vunja mikataba hawa, ila sasa angalia wachezaji
Wanataka watu wa kazi, jembe, mtu aingie afanye kazi.
uvunja kibubu hata ikiwezekana nini, sio kwamba wachezaji watakuwa 10 wawe 10 wa nini, sajili hata wachezaji 6, lakini vunja kibubu, tuletee striker hata milioni ya bilioni sijui nini, we nunua, ila atufanyie kazi.
Anakivunja kila mwaka tatizo. Sawa sawa, vizuri sana.
Usitake wachezaji 10 20 wa nini? Ndio hawa sasa tunajaribu, hatuko kwenye kujaribu.
Unaleta wageni mpaka wengine wanakaa benchi bwana. Wageni wanatakiwa eneo uwanjani.
Sasa we pro
Sawa, Mohamed Adolph Richard, sawa, hapa ni Afrika ndo timu yako, lakini wewe umeibukia Yanga. Sawa bwana, tutaka utoe ushauri kwa Yanga baada ya mafanikio yake, namna ya kumaintain kwenye hapa nyumbani na kufanya vizuri zaidi katika michuano ya Afrika. Wafanyeje?
Mi nadhani Yanga wasiridhike, wasijione kwamba wamefika mahali ambapo wanastahili kufika. Yanga ameanzishwa 1935. Hawajachukua kikombe hichi cha Afrika. Simba imeanzishwa miaka hiyo. Kuna timu tulikuwa tunazungumza na Pazi hapa za miaka ya 75, 76 zimeshachukua.
Piramidi ya juzi tu.
Kwa hiyo mimi naomba, na nilikuwa natamani sana timu moja katika hizi mbili mmoja achukue kikombe. Naona, na wakichukua mmoja akichukua kikombe itakuwa ni chachu ya mwingine kupambana ili achukue kikombe. Naona. Kwa sababu kila siku sisi tutakaa tunashindana kupeana majina tu, haya majina tunayopeana nini nini. Huu sio ushindani mzuri wa mpira. Naona. Na ukiangalia mpira umekufa. Naona. Hebu angalia timu yetu ya taifa ina wachezaji wanaopata uzoefu kwenye mechi za kimataifa kwenye hizi tunazocheza. Maana ukiangalia Simba wawili tu. Naona, au tuseme watatu, si ndio?
Na huyu watatu wenyewe naye vile vile huwezi kusema
Kibu raia Kibu na nani na Shabalala na Kapombe.
Shabalala na Kapombe.
Naona. Au ukija Yanga ni hivyo hivyo kama hivyo yani, unaona. Sasa inapokuja tunakuja kucheza timu ya taifa tunakuja kukuta sisi timu yetu haina nguvu sana, sababu hatuna wachezaji wenye uwezo wa kupambana kwenye michezo ya kimataifa.
Sawa sawa.
Ukiangalia mpira sasa hivi jinsi ulivyo, naona, na unavyochezwa kimataifa, naona sisi tuko mbali sana sasa hivi.
Sawa sawa. Nafikiri ujumbe umefika kwa wanasimba. Faza anasema Mo Dewji aingize watu wa mpira kwenye bodi yake ama iundwe kamati maalum ya ushauri itakayohusisha watu wa mpira. Ni kweli klabu zetu kubwa na hata kwenye TFF pia wamesahau wachezaji wa zamani katika maeneo ambayo yanawahusu. Sasa ipo haja kweli, mimi naiona kabisa ya kuwa angalau na kamati fulani hivi ya ushauri. Achana hizi kamati za ufundi mnachukua watu, kamati ya ushauri. Naona Simba yuko mmoja Alhaji Ismail Dandrage ambaye alicheza mpira, lakini kunahitajika kuwe na kamati ya ushauri ya wachezaji wa zamani tu wa miaka tofauti tofauti. Unakuwa na mtu wa miaka hiyo ya 60 kama bado yuko kwa heshima yake za kila Kilomoni, wa miaka 70, wa miaka 80, miaka 90, na walioondoka hivi karibuni miaka 2000 kina Haruna Moshi, unawaweka pamoja, wanakaa wanajadiliana pamoja.
Hali kadhalika na Yanga, lakini pia na TFF pia kwenye timu zetu za taifa, mbali na kuwa na makocha ambao wachezaji wa zamani, lakini pia lazima kuwa kuna zile kamati za kuwashauri hao makocha. Wakati mwingine vita vinawaka moto. Mimi Mahmoud Bin Zuberi, hichi kipindi kinaitwa Sports AM, na kwenda kwenye break fupi, nikirudi tutahamia kwenye kufukuza upepo.